E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili wa mtungo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, shirikisho la soka la kimataifa likiwa inamaanisha FIFA limeweza kuifungia kuweza kufanya usajili klabu ya Simba Sports Club hadi pale litaka ilipe madai ya klabu ya Teungueth ya pale nchini Senegal kuhusu dili la mchezaji Pape Ousmane Sakho PS Machine. So taarifa ya shirikisho la soka nchini TFF imeeleza uamuzi huo uliofanywa na FIFA umetokana na Teungueth kuweza kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya mchezaji huyo. Sasa nikinukuu kile ambacho kimeweza kuandikwa kwenye taarifa ile pale, imesema kwamba klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini haikufanya hivyo. TFF imeeleza wakati FIFA ikiifungia Simba kuweza kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, wao wameifungia kufanya uhamisho wa ndani. Bwana, hapa inaonyesha kwamba kulikuwa na kesi na mpaka kesi inafunguliwa inaonyesha kwamba tayari kuna taarifa ambazo zilikuwa zimekwisha kutolewa na watu walikuwa wanajadili kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo klabu ya Simba inaweza ikailipa klabu ya Teungueth kutokana na kile ambacho waliweza kukifanya kwenye kumuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho. Unajua kwa wenzetu wameendelea kweli kweli na wamekuwa wakitathmini na wamekuwa wakipanga au kuweza kuunda mikataba ambayo imekuwa ikiwapa pia faida pale ambapo mchezaji anatoka kwenda timu nyingine, lakini akienda kufanya vizuri pia kwenye hiyo timu ambayo anaenda, na wao pia kuna asilimia nayo pia wanaipata ili waendelee kunufaika na kile ambacho wameweza kukipandikiza kwa mchezaji huyo. So baada ya taarifa hiyo kuweza kutoka, uongozi wa Simba pia haukuweza kukaa kimya kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu baada ya taarifa hii kuweza kutoka, tafrani ilikuwa kubwa kwelikweli, watu wakiweza kuishambulia Simba kutokana na kile ambacho walikuwa wanaamini, inakuwaje Simba inafungiwa na ukubwa wake, lakini pia je, imeweza kushindwa kulipa kiasi hicho cha fedha, ili hali inaweza kuonyesha kwamba inaingiza kiasi kikubwa cha fedha kutokana na matangazo, lakini pia udhamini ambao wamekuwa wakiuingia siku za hivi karibuni. So uongozi wa Simba nao pia ukaja kutoa taarifa ambayo wameweza kuiposti kupitia ukurasa wao wa Instagram. So uongozi wa klabu ya Simba umekiri hakukuwa na mawasiliano na klabu ya Teungueth ya nchini Senegal iliyoshinda kesi ya madai kuhusu dili la Pape Ousmane Sakho kwenda pale nchini Ufaransa. Inaonyesha kwamba mawasiliano pia hayakuwepo baina yao. So mchezo wa leo mchana wa leo ilitokea taarifa ya FIFA kuweza kuifungia Simba kuweza kufanya usajili hadi ilipe Teungueth sehemu ya mauzo ya Sakho kutokana na Simba kwenda Quevilly Rouen Metropole pale nchini Ufaransa, ambapo Simba imeeleza kupitia taarifa yao kuwa ilikuwa ikisubiri malipo ya awamu ya pili. Nikinukuu kile ambacho kimeweza kuandikwa hapa, malipo ya awamu ya kwanza ya asilimia 50 yalilipwa Oktoba 2 mwaka 2023. Klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kulipa asilimia 15 ya mauzo kwa klabu ya Teungueth ya Senegal. Klabu ya Simba inakiri kulikuwa kuna mawasiliano na Teungueth ya Senegal yaliyopelekea kadhia hii. Hata hivyo, Simba inapenda kujulisha umma kuwa iko mbioni kuweza kukamilisha malipo hayo hivi punde, imeweza kueleza taarifa hiyo. Lakini nikukusomea pia kwa uzuri kile ambacho kimeweza kuandikwa na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa uzuri zaidi, barua ambayo imeweza kuandikwa na Iman Kajuna ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hiyo imeweza kuandika hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kuujulisha umma kwamba ilimuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho kwa klabu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa mwezi Agosti 2023. Makubaliano ya malipo ni ya awamu mbili.
Malipo ya awamu ya kwanza asilimia 50 yalilipwa tarehe 2 Oktoba 2023. Klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kuilipa asilimia 15 ya mauzo kwa klabu ya Teungueth ya Senegali. Klabu ya Simba inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano na klabu ya Teungueth ya Senegal yaliyopelekea kadhia hii. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo hayo hivi punde. Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya. Ikapigwa saini nzito pale, imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, tarehe 23 Novemba 2023. So ndio hiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa pia kuweza kuonyesha kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa lijaenda vizuri. Kuna watu ambao walipaswa kufanya mawasiliano ili watu wajue ni siku gani ambayo wataweza kupokea mzigo wao kwa asilimia zao 15 baada ya Simba kuweza kuchukua asilimia za kwanza zile 50, na ndipo ambapo imetokea kadhia hii. Pia tumeweza kushuhudia timu za hapa nchini zikiweza kukutana na rungu zito baada ya kuweza kuona kuna baadhi ya nyota ambao wameweza kusajiliwa, lakini kwenye malipo pia imetokea changamoto kama hizo. So Simba wajitahidi waweze kufanya malipo ya asilimia 15 ambayo imeweza kusalia hapa, ili tuweze kushuhudia pia watu wakiweza kufanya usajili kwenye dirisha dogo la mwezi wa 12 mpaka pale Januari. Bwana, mimi ni official PMTZ underscore, that's my IG name. Usiache kuweza kunifuata pale, kisha taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani utaendelea kuzipata pale. Till next time, nikwambie tu kwamba